Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Wakati kila siku kukiwa na tetesi mpya za wachezaji mbalimbali kuhusishwa kutua ama kutakiwa na Dar es Salaam Young Africans, na hii ni hata kabla ya dirisha la usajili kufunguliwa, mambo yanaanza kuonekana kuwa tofauti na vibaya kidogo. Hivi majuzi mkurugenzi wa uwekezaji wa GSM Engineer Hersi alikaliliwa akisema kuwa Simba walitamba misimu miwili iliyopita kwa kuwa GSM haikuwepo Yanga, na kusema kuwa msimu huu watasajili wachezaji wa viwango vya juu kutoka ligi tano bora Afrika. Je, unazijua ligi tano Afrika? Ni hizi hapa mdau wangu. Ya kwanza kabisa ni Tunisia Professional League, ya pili ni Egyptian Premier League, tatu ni Botola League ya Morocco, ya nne ni Algeria League Professional, ya tano ni ligi ya Congo DRC. Na kwa nyongeza tu ni kuwa Sudani ni ligi ya sita, PSL ya Afrika Kusini ni ligi ya saba, ya nane ni Nigeria Professional Football, ya tisa ni Ligi 1 ya Ivory Coast, na ya 10 ni Ghana Premier League. Hizo ndio ligi bora Afrika ambapo Engineer Hersi alisema watachukua wachezaji bora na kuwasajili na lazima watoke huko wakiwa ni wafungaji bora. Nadhani sasa tupo pamoja. Wakati huo huo, wanayanga wengi walipendekeza Heritier Makambo aweze kurejeshwa kwa vile sasa Yanga chini ya GSM wana msuli wa pesa, lakini hata hivyo Engineer Hersi alisema haitawezekana kuvunja mkataba wa Makambo na Horoya kwa vile itahitajika pesa nyingi. Hata hivyo Makambo sio mfungaji bora katika ligi ya Guinea. Kwa hiyo basi kama sio mfungaji bora atakuwa anakosa vigezo vya kusajiliwa na Dar es Salaam Young Africans. Kifupi tu inaweza kuwa kichekesho kabisa. Yaani ushindwe kumsajili au kuvunja mkataba wa Makambo na Horoya AC ambaye alionyesha uwezo mkubwa akiwa Yanga, ndio utaweza kuwasajili wafungaji bora kutoka ligi tano wa bora Afrika. Anyway, ni lengo zuri kuifanya Yanga kutisha Afrika na katika ligi kuu Tanzania bara. Ni juzi tu kocha mkuu wa Dar es Salaam Young Africans Luc Eymael alikaliliwa akisema Yanga haiwezi kumsajili Justin Shonga anayekipiga ligi ya Afrika Kusini kwa vile watatakiwa kumlipa milioni 34 kama mshahara, na akaongeza kuwa kwa Tanzania hakuna timu inaweza kutoa mshahara na ada ya uhamisho wa Justin Shonga. Justin Shonga anatoka ligi ya Afrika Kusini iliyopo kwenye 10 bora. Hebu nikupe mfano mzuri. Klabu ya US Monastir walitaka kitita cha dola milioni 1.5 ambazo ni sana shilingi bilioni 3.5 za Kitanzania kutoka kwa Esperance ya Tunisia ili kuweza kumwachia mshambuliaji wao hatari kabisa raia wa Nigeria Anthony Okpotu. Mnigeria Anthony Okpotu kwa sasa ndiye anaongoza kwa ufungaji mabao katika ligi kuu ya Tunisia akiwa na magoli 11 na asisti 3 katika mechi 16 tu alizocheza. Huyu jamaa ni bonge la striker. Justin Shonga ambaye amecheza mechi zaidi ya 60 na magoli yake hayafiki 20, tumemshindwa. Tutamuweza mtu kama Anthony Okpotu? Maana Okpotu anatoka ligi bora kabisa Afrika. Binafsi sina shaka na uwezo wa kifedha wa GSM. Wanao msuli wa kutosha kabisa, ndio maana wanaweza kutoa bonus ya milioni 10 kila Yanga wanaposhinda na pia hata kuweka donge nono zaidi ya hilo. Mfano walitoa milioni 200 pale Yanga walipoifunga Simba goli 1-0. Furaha na shauku ya Watanzania wengi ni kuona ligi yetu inakuwa mmoja wapo ya ligi bora kabisa Afrika, na tuwe na uwezo wa kuvinyanyasa vilabu vingine Afrika uwanjani na hata kimapato tuwe vizuri pia. Usajili wa sifa na kwenye magazeti ndio unaotuponza siku zote. Msimu uliopita Yanga walisajili wachezaji wengi wakasifiwa sana. Wale wa kimataifa waliishia kutimuliwa kwa viwango vibovu. Bila shaka sote tunataka Yanga ya kimataifa ambayo itakuwa na wachezaji wenye uwezo mkubwa na si kusajili kukomoana na Simba ili kuwafurahisha tu mashabiki, lakini mwisho wa siku ni hasara. Sasa hivi Yanga wanadaiwa na Mebi Nkalengo wa Zambia baada ya kumsitishia mkataba wake, na yeye amekusudia kuiburuza Yanga FIFA endapo hatalipwa stahiki zake ikiwemo na mshahara wa miezi 6.
Kama Yanga wameshindwa kumsajili Shonga tu, hao wa ligi bora itawezekana kweli? Tangu msimu uliopita na mapema msimu huu iliarifiwa kuwa Yanga wapo katika mazungumzo na beki Erick Rutanga wa Rayon Sports ya Rwanda, lakini dakika za mwisho kabisa amesajiliwa na polisi ya Rwanda. Kumbuka ligi ya Rwanda imeisha na dirisha la usajili lilipo wazi. Pia msimu huu zikatambaa habari njema kuwa muda wowote kiungo mwenye uwezo mkubwa kabisa AllyNiyonzima naye mambo yatakuwa freshi, naye anadaiwa kutokea kwa Pani, ambapo inadaiwa amesaini Kiyovu Sports ya Rwanda mkataba wa miaka 2 na kuitosa rasmi Yanga. Kiungo huyo mkabaji inadaiwa ameamua kujiunga na Kiyovu Sports kwa sababu tetesi zinasema Yanga walishindwa kumjibu kwa wakati, kwani Yanga walimwambia asubiri mpaka fainali za kombe la FA ndipo wamlipe malipo ya awali kwa maana ya advance. Lakini wakati huo huo taarifa kutoka Rwanda zinasema Rayon Sports imetangaza kumsamehe mshambuliaji wake Michael Sarpong na kumrudisha kikosini baada ya kuongoza mgomo kwa wachezaji wenzake kudai mshahara, pia kumtolea maneno machafu rais wa klabu hiyo ya Rayon Sports. Msamaha huu unaziweka rasmi rehani ndoto za klabu ya Dar es Salaam Young Africans, mabingwa wa zamani wa ligi kuu Tanzania bara, ambao tetesi za usajili zilionyesha kumwinda raia huyo wa Ghana ambaye anaongoza kwa kucheka na nyavu klabuni hapo. Ifahamike tu kuwa hatuna mashaka na wachezaji kutoka Rwanda, kwani ni wenye vipaji na uwezo mkubwa, na mifano mizuri tunayo ya akina Kagere na Haruna Niyonzima. Kifupi tu, hizi sio habari njema kwa wanayanga ambao sasa wanatembea kwa mwendo wa kujidai, mwendo wa pesa chini ya udhamini mnono wa GSM ambayo hivi karibuni walitishia kujitoa kuidhamini Yanga baada ya kutokea sintofahamu ambayo hata hivyo mambo yaliwekwa sawa na GSM kuendelea na udhamini wao. Kilichosababisha GSM kujitoa Yanga ni pale baadhi ya wajumbe wa kamati tendaji kuhoji baadhi ya masuala nyeti ikiwemo GSM kusajili wachezaji na kulipa mishahara baadhi ya wachezaji, wakati masuala hayo sio ya kimkataba na kuonekana kuingilia majukumu ya utawala wa Yanga. Sakata hilo liliishia kwa baadhi ya wajumbe kuondolewa na kufutwa kwenye kamati, wakati wengine wakitangaza kujiuzuru wenyewe. Yanga chini ya GSM wameingia mkataba wa ushauri yaani consultation 2 na Laliga wenye thamani ya shilingi za Kitanzania bilioni 2.6 kuingia katika mfumo wa kisasa wa uendeshaji wa klabu. Yes, tunahitaji vilabu vyetu vijiendeshe vyenyewe pasipo kuhitaji kupitisha mabakuli, na hawa wakubwa ndio dira ya vilabu vingine vinavyoishi kwa kubangaiza kila msimu. Lakini kila jambo lazima tuliendee kwa umakini wa hali ya juu ili mwisho isiwe matangazo makubwa lakini ndani watu wanaumia. Naomba nihitimishe kwa kusema, msininukuu vibaya, sijasema GSM wala Engineer Hersi ni muongo, bali tukae tusubiri tuone wale wachezaji bora kutoka ligi bora Afrika wakisajiliwa, kwani GSM uwezo wanao, ila tu wasiingie kwenye siasa za Simba na Yanga, bali wawekeze tu pesa na utaalamu zaidi. Basi kwa habari za michezo, burudani na makala mbalimbali, usisahau kusubscribe chaneli yetu. Asante sana.